Siri ya kumpata msichana umpendaye ama mwanamke yoyote, kwanza tunapenda kujaliwa jamani. Mimi nijali, niulize nimekula, niulize siku yangu imeendaje, niulize, yani niulize tu chochote, yani just usikae tu buru, sio mwanaume ambaye unaboa hivyo, yani mwanzo wako uwe mzuri. Sisi pia huwa tunachanganyikiwa kwa vitu vidogo sana. We nijali, kila kitu kinakuwa sawa. Pia ukiwa smart, tunapenda wakaka ambao wako smart, mkaka anayejipenda. Yeah. We jipende, just si tuna, yani, as kama nimekwambia, sisi tunapenda vitu vidogo tu ndio huwa tunachanganyikiwaga navyo. And bila kusahau, unaweza kutuma maoni yako kupitia ukurasa wangu wa Facebook ama Instagram. Natumia kama Naima Brown. Njoo tuzungumze masuala yote ya mahusiano, mapenzi, kila kitu, ama kama unataka ushauri pia njoo tuzungumze. Bila kupoteza muda, tuingie kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema wanaume wanapenda nini kutoka kwa wapenzi wao ama kwa mwanamke wake, ama nini ufanye ili usimkere mwanaume wako. Cha kwanza kabisa, mpe heshima. Mheshimu sana mpenzi wako, mheshimu mwanaume wako, mheshimu mume wako. Wanaume wanapenda sana heshima. Hata kama ndio maybe ana, kwa mfano ametoka labda kwenye mihangaiko yake, amekuja nyumbani, sio kwamba unampokea, yani unaanza kumfokea nini na nini, hapana. Mheshimu, muulize siku yake imeendaje, amekutana na changamoto gani huko, mpooze. Hata kama uishi naye basi jaribu kuwa naye karibu kwenye simu, mpigie. Pia mahusiano yanaenda vizuri endapo kama mnawasiliana. Mawasiliano pia ni mazuri. Kitu kingine, kuwa mkweli kwake. Wanaume wanataka uwaambie ukweli. Waambie tu ukweli, just mwambie bana babe, kuna 1 2 3 kimetokea hivi hivi na hivi. Usimfiche, ama babe kuna 1 2 3 4 tunafanyaje? Kingine, wanaume wanataka mwanamke ambaye anajua kujiongeza, anaweza kujiongeza. Like unaweza ukawa huna akili za darasani lakini una akili ya maisha. Usiwe mdada ambaye unaboaboa, yani umekaa tu upo upo. Wanaume wanataka wanawake waliochangamka. Kwa sasa hivi, yani kwa maisha sasa hivi, mwanamke unatakiwa unachakarika bana, nimeona hiki babe, nataka nianzishe hiki hiki na hiki babe, nataka kufanya biashara ya 1 2 3 4. Hata mwanaume pia naye anakuwa anakuangalia, yes, bana, hapa babe wangu ana kitu, ama ngoja nifanye kitu kwa ajili ya mpenzi wangu, ama ngoja nitafute pesa niweze kumpa mpenzi wangu afanye biashara 1 2 3. Ukikaa mshauri, yani usio una upo upo tu bana, Mdada unatakiwa umechangamka. Mwisho wa siku unakuja kwa nimeibiwa si nani, mwanaume anakuona bana, mbona huyu hayuko hivi, amepoa, hataki tuongee muda wote, labda uko busy tu na mitandao ya kijamii, humhangaiki mwanaume, humjali. Wanaume wanataka kujaliwa bana, so sisi tu kwamba hatujali, hata wao pia wanataka hayo mapenzi. So na kitu kingine ni umpe zawadi gani ili mpenzi wako afurahi. Ase, hapa ndo penyewe. Kwa upande wetu sisi wadada tunapenda chocolate. Mpeleke chocolate, mpeleke perfume, mtoe outing kidogo. Hata kama huwezi kununua zawadi za bei ghali, lakini just tafuta kitu chochote cha kumpa. Yani usirudi mikono, jaribu tu, yani kumnunulia chochote, unamletea zawadi. Sio dada tunapenda vizawadi vidogo vidogo tu, sio lazima uninunulie sijui nini, Zawadi tu ndogo kwamba najua yuko huko ameniwaza mpaka ananiletea vitu, basi niko kwenye akili yake, right? Yeah, so jaribu kumtoatoa outing mpenzi wako hivyo, labda kama Wapi? Popote tumpeleke popote, just tembea naye, kuwa huru na mpenzi wako. So tunaweza kuongea vitu vingi kupitia Instagram yangu, njoo pale, dondosha comment yako, njoo DM tuongee. Unaweza ukatumia jina la Naima Brown kuja kwenye Instagram yangu tukaongea. So ulikuwa nami Naima Brown kutokea hapo mwanzo mpaka nao tumehitimisha kipindi hewani kilikuwa ni Love Hospital. Till next time, bye. Bye.